Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube chaneli yetu. Mambo ni mazuri kwelikweli asubuhi ya leo, kila kitu kikiwa kiko sawa bin sawia, hali ya hewa ikiwa tulivu kabisa, mvua ikiwa kwa mbali. Kama kawaida yetu tunakuletea update mbalimbali za kimichezo. Leo hii rasmi nina taarifa nyingi kwelikweli za kimichezo kutoka katika timu tofauti tofauti. Nikusihi tu kabla hatujaenda mbele, cha msingi ni wewe kusubscribe YouTube channel yetu ya Mangalatv ili kuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu nyingi kabisa na nzuri tulizokuandalia. Basi shaka unaelewa dunia nini inatenda sasa hivi katika michezo. Mchezo wa mpira wa miguu umekuwa na kipaumbele kikubwa kwelikweli, tofauti na miaka ya zamani. Timu lukuki zikijivunia mamia ama mamia ya mapesa kutokana na ligi zetu ama ligi zinazoandaliwa. Ligi ya Tanzania ni ligi ya tatu kwa ubora barani Afrika, moja ya ligi inayopendwa kwelikweli. Basi ligi ya Tanzania huwezi kukosa kuitaja. Rasmi klabu ya Young African kupitia mwalimu mkuu hapa namzungumzia Miguel Gamondi akiweka wazi wachezaji ambao wameshawasajili mpaka sasa hivi. Majina mengi ya wachezaji yakiwa yametajwa, lakini moja ya jina kubwa kabisa ambalo mimi nakwambia ni Philippe Kizumbi, Clatous Chama, Mwamba wa Lusaka, bila kumsahau Kibu Denis mkandaji na goalkeeper wa Al Ahly. Wachezaji hao rasmi tayari wapo katika mikono ya Young African. Kinachosubiriwa ni muda rasmi wao waamue lini wanawatangaza wachezaji hao wa Young African ambao kwangu mimi nasema ni wachezaji tishio kweli kweli. Kimsingi dirisha kubwa la usajili linakwenda kutoa maamuzi sahihi, nani anaachwa, nani anakwenda. Lakini Yanga wao mapema kabisa wameshaweka mipango sawa. Philippe Kizumbi, Clatous Chama pamoja na golikipa wa Al Ahly, bila kumsahau Kibu Denis mkandaji. Tayari majina hayo yameshawekwa katika kitabu cha mwalimu Miguel Gamondi. Kila la heri Young African katika hatua hii.